Naam, watatu hawa vigogo wa muungano wa CORD waliondoka humu nchini hapo jana kwa safari ya siku 3 nchini Afrika Kusini, wakidaiwa kwenda kupumzika baada ya kipindi kigumu cha uchaguzi mkuu, na huenda pia wamechukua nafasi hii kutafakari kuhusu wajibu wao katika mfumo mpya wa uongozi.
We have got so many brains inside this party. So definitely I want to assure you that our performance of this party in parliament and out of it is not going to suffer because of the Vice President or the Prime Minister.
Please look at us properly, and I want you to know nobody should speculate whatsoever on the decision and our determination to work very closely together going forward.
Hata hivyo, watakosa sherehe ya kuapishwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa rais wa nne na William Ruto kuwa naibu rais. Odinga na Musyoka wako kwenye ratiba ya wageni waalikwa, kwani walitarajiwa kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani mwendo wa saa 4:30 baada ya mawaziri kuwasili, kulingana na mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia. Wakati huo huo, Kimemia ameiambia Nipashe kwamba muda wa kuhudumu wa waziri mkuu na makamu wa rais utakamilika mara tu Kenyatta na Ruto watakula kiapo cha uongozi. Pia imebainika kwamba hakutakuwa na hafla ya makamu wa rais Kalonzo Musyoka kumpisha naibu rais William Ruto, kwani ofisi hizo ni tofauti kwa mujibu wa Kimemia. Ofisi hii iliyokuwa ikitumiwa na waziri mkuu ndiyo itakayotumiwa na naibu rais William Ruto. Vilevile Ruto ataingia kwenye makao haya yaliyokuwa yametengewa makamu wa rais katika mtaa wa kifahari wa Karen. Na nikirejelea swala la kuapishwa kwa rais katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Kasarani unaoweza kumudu watu 60,000, mkuu wa utumishi wa umma amefafanua kwamba ingawa ni watu 5,000 pekee ambao wamealikwa rasmi, hii haimaanishi kwamba raia watazuiliwa ama hawatahudhuria sherehe hiyo. Amesema kwamba raia wako huru kuhudhuria sherehe hiyo. Kanze na Lulu.